Saa 12 Afrika Mashariki, unaendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakuletea mengi kuhusiana na kilimo taifa la Kenya, na bila shaka ningali nipo na yule mkulima jinsia ya kike. Katika awamu ya kwanza tumezungumzia sana mananasi au nanasi kwa umoja, lakini leo tunakuja tena katika awamu ya pili kuzungumzia mboga mbalimbali, na nafurahi sana kwamba unaelewa kazi yako katika shamba hili. Wakati unazungumzia nanasi, tumekamilisha kweli na ukakwenda sokoni na kuna hela. Hapa katika sekta hii nyingine ya mboga mko na aina gani?
Kwa mboga ambayo ile tunaifanya sana ni cabbage, lakini hatuna hapa kwa shamba kwa sasa. Na kuna sukuma, tuko na sukuma aina tatu, tuko na tunafanya sana ni sweet Georgia, collards tuseme, alafu pia kuna sukuma matumbo curly kales, alafu tunakuja curly kale lakini ya red, kama tuseme venye uko na white cabbage pia uko na red cabbage. Pia sasa kwa sukuma tuko na sukuma matumbo hii yenye imejikunja, ndio sababu imejikunja ndio naitwa hiyo jina matumbo inatoka.
Ni kama tumbo.
Naam. So tuko na matumbo ya green na tuko na matumbo ya red. Naam. Ina spinach pia hiko.
Okay. Tuzungumzie sasa sekta ya mboga. Kama mtaalam, kile ambacho ni kikubwa watu wanakosea, makosa makubwa wakulima wengi hufanya ili kupoteza mboga huwa ni gani?
Tuseme tu ni carelessness naweza sema, sababu mkulima ukijua hii kitu inakulisha ama inakupea manufaa mingi, unatakikana kukitunza. Ya kwanza ni spacing. Spacing inakuwa na shida. Kuna ile spacing yenye iko specific kwa chakula, tuseme kama kwa mboga na wakati unapanda. Pia namba ya pili, ku maintain, tuseme unaweka mbolea. Unajua vile tulivyosema ya kwamba ukitaka pia ukuwe na afya mzuri, lazima ukule vizuri. Pia kwa hii mboga lazima uweke mbolea vizuri ndio ikuwe na afya mzuri, pia ndio ikuwe kwa wakati mrefu, pia ikupe pesa for a long period.
Wakati umetaja kuhusiana na hilo, pia kuna mtu anakosea sana wakati anachuma mboga au katika upanzi wake. Umetaja kuhusiana na spacing na vile vile mbolea, ule utunzaji ndio tufikie kiwango cha kuvuna, tunafaa tuzingatie nini?
Spacing ni muhimu sana, tunasema tuna recommend 45 centimeters by 45 centimeters. Kwa hii mimea yote tatu, tuseme kama kuna pilipili hoho, kuna spinach, kuna sukuma matumbo, hiyo spacing ni moja tu. Pia ukichimba hiyo shimo ya kupanda kabla upande mmea, pia lazima uweke mbolea. Pia kuna top dressing pia kwa mboga, si eti ni kwa mahindi peke yake. Pia kwa mboga pia kuna top dressing, ndio ile mboga ipate nguvu ya kuweka mboga ya kuchuna, ndio upate mboga mingi. Pia wakati wa kuchuna, kuna ile kuchuna hadi unang'oa kwa mti, unapata mti inagonjeka, iko na kidonda.
Kuna kidonda.
Kitambo hiyo kidonda ipone, itakuwa imechukua muda, na pia umezuia mazao yako pia itaenda polepole, itaenda in a slow rate. So pia tukichuna tuna recommend kama una makasi unachuna, unaacha kakijiti kadogo kanyambapo kakikauka kanaanguka kenyewe.
Pia sheria ya matawi ama majani ambayo yanasalia kwenye ile mboga huwa inafaa kuwa ngapi, na kwa nini tunabakisha hiyo? Inasaidiaje mboga?
Wetu kama ukishachuna unatakana kubakisha kama tano ama sita kwenda juu, ndio pia iendelee kutengeneza chakula kwa hiyo mti yenye inabaki. Naam.
Sasa turejelee sasa swala zima umetaja kuhusiana na spinach. Je, kuna varieties kwa spinach, na kwa mtu ambaye anapanda azingatie nini kubwa sana kwa hizo varieties ambazo zipo?
Kwa kila mmea, kwa venye tulisema according to experience yenye niko nayo, ukiwa na mbegu mzuri, utunze nini mmea wako vizuri, mazao itakuwa mzuri. Sana sana kwa spinach tunakuanga na varieties mingi, lakini yenye mimi naweza recommend ni tunaita Fudok spinach. Hiyo inakaa for long, pia magonjwa yake si rahisi kupigwa na magonjwa. Ukimaintain vizuri, you can harvest it for a long time.
Hapo kwa long time huwa mtu anaweza chuma kwa muda wa miaka mingapi ama ina miezi mingapi?
Mwaka ama mwaka hadi mwaka na nusu.
Je, ni yachangiwa peke yake kwa na variety ama kuna mambo mengine ambayo utafanya wewe kuhakikisha kwamba hii mboga inakwenda kwa mwaka mmoja?
Variety pia ni muhimu kwa sababu kuna ile ingine ukiweka upepo ikipiga tu hivi ishaanguka, so mkulima unakufa moyo, unasema spinach sitaki tena. So ukichagua mbegu mzuri, uitunze vizuri, pia ufanyie top dressing vizuri, Itakuwa sawa.
Ni raha sana umezungumza hivyo, lakini je, kuna magonjwa ambayo yanakutikana kwenye spinach na kama mtaalam huwa unakabili namna gani magonjwa hayo?
Magonjwa yako ni mengi sana. Unaona kama baridi, kuna baridi ikigonga pia unatakana kuspray dawa. So kitu unafanya ni kupita, unafanya daily routine kwa mboga zako, uangalie kila siku kama kuna shida ya ugonjwa, piga dawa ya baridi kama ni ya baridi. Pia kuna wadudu pia wanakula, wanapenda kukula sababu iko na leaves yenye iko soft. Sasa hiyo pia lazima uangalie nini unatakikana kufanya sababu dawa nazo ziko mingi.
Okay. Wakati tunazungumzia dawa utanitajia kama pia mnafanya scouting na dawa, unaweza nifafanulia ni inawekwa saa ngapi na ni aina gani na inasaidiaje?
Tuseme kama kuna baridi unatakikana kuspray any antifungal yenye unaweza kuwa of your choice. Tuna recommend uspray asubuhi sababu ina take around 3 hours ndo ikuwe absorbed kwa mmea. Ukipiga wakati wa jua, evaporation rate inakuwa tu juu, so unapata ile dawa haijapata kufanya kazi kwa mmea wako.
Okay. Pia turejelee sasa sukuma matumbo, namna umesema kuna aina mbili, kuna ile red na ya kijani kibichi.
Naam.
Nieleze kuhusiana na red pia, utunzaji wake, magonjwa ambayo yanakuta, na pia wakati unapanda na kuvuna unafaa uzingatie nini?
Hii sukuma matumbo ya green ni mzuri, pia ya red ni mzuri. So lakini kwa magonjwa hii ya red kuna mgonjwa moja nayo inailemea sana, inaitwa stem rot. Inafika mahali stem inaanza kuoza, ikianguka chini hakuna venye utaiza isaidia, sasa inaleta hasara. Lakini ukitunza vizuri, natakana utunze mchanga wako vizuri, isikuwe na any infection. Ukipanda kwa mchanga yenye iko safi, iko na mazao yenye unaweza vuna kwa muda mrefu. Haya, ukikuja ya hii ya green sukuma matumbo ni mzuri pia. Wanasema haina acids kwa wale watu wenye wako na ulcers. Hii ndio mzuri yenu ya kukula. Sasa hii ukikula pia inakusaidia, unaona mboga pia inasaidia vitamins, ni mzuri pia. Magonjwa si rahisi kuiattack, unaona ile kujikunja yenye iko nayo, so hakuna venye wadudu wanaweza ingia ndani kujificha.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia, mimi nimejaliwa kuona si sana ukipata mboga aina hii, mbegu mtu anapataje? Na je, tunafanya propagation pia?
Mbegu ziko kwa Agrovet kwa wingi, saizi imejaa. Hata hii ya red ndio ilikuwanga shida kidogo, lakini kwa sasa iko mingi. Tunaipropagate kwa nursery venye tunafanya kwa cabbage, pia inafanya vizuri. Germination yake ukipata medium mzuri ni around 90%.
Hiyo medium ambaye mtu umesikiliza ni aina gani, na pia wakati tunaita ile transfer kuwa unafaa kutransfer namna gani? Na la tatu ni kwamba ile place ama shed yake tunaita kitalu kwa Kiswahili au seedbed inafaa kuwa namna gani?
Okay, sukuma matumbo ni kama tu mmea yoyote. There's no way you can treat it special. Ni kama tu cabbage, ni kama tu spinach. Sababu kupropagate tunafanya tu sowing kawaida kwa trays. Then tunaweka kwa greenhouse tuseme ama kwa nursery for one month ndio ikuwe ready for transplanting.
Umekuwa katika sekta hii kwa muda sasa takriban miaka 6. Ukiangalia soko la mboga hasa katika kaunti ya Nyamira inakuwaje? Wakati mmoja nimekwenda kwa mkulima mmoja na akasema kama lori aliji kusimama katika shamba lako, basi bado itahitajika ujitume. Kwako je, ni msemo ambao unaofaa na soko linakaa namna gani?
Kwangu nasema niko na bahati sababu mboga hadi saa zingine nanikosa yenye napea watu wangu. Kuna customers wanakuja hapa wananiambia niwachunie. Kuna wamama wa soko wanakuja wananunua hapa. Uzuri watu wa kwetu siku hizi wamejua na wamejua umuhimu wake, wanachukua. Hadi saa zingine nakosa ya kuwapea. Soko nayo iko vizuri.
Wakati unataja hivyo kuaminika, si rahisi sana kuhusiana na masuala ya soko. Je, bei ambayo unaiweka wewe ni namna gani? Unapima kwa kilo? Na wakati unazungumzia ule uaminifu, nitajie uliaminika namna gani wewe?
Kuaminika kwanza, unaona customer akikwambia kama mama mboga akikwambia nakuja kuchukua mboga, usimdanganye. Akikuja tu mchunie mboga yake aende kuchuna. So anajua hapo niko na customer wa kwenda kuchukua mboga, pia yeye apate pesa yake kidogo, ndio pia customers wake a maintain nao kidogo. Pia kwa kutafuta soko, unatakikana uende kwa soko uone ni nini ile wa customers wanapenda kwa kununua, ndio pia huo unakuja unapata ufahamu kwa kile ambacho unatakikana kufanya.
Good. Wakati wa maji ukitembea hapa utagundua kwamba nyinyi mmepitisha mabomba chini ya udongo. Hiyo ni teknolojia aina gani na inasaidia namna gani katika ukuzaji wa mboga?
Maji tunatumia drip lines. So ni drip irrigation tunatumia kwa sababu kama kiangazi iko, hii mboga haiwezi chunika hata kuchuna hivi yenyewe, lazima ikuwe na maji ndio uchune. Hiyo pia inatusaidia ndo soko yetu iendelee.
Utasikiliza mtu akisema anafanya kitu inaitwa fertigation, kuchanganya virutubisho ndani ya mabomba hayo. Kwako hali hiyo inafanyikaje? Na je, ile ratio ambayo unaipima kabla ya kunyunyiza maji na virutubisho kwa pamoja kupita ndani ya mabomba?
Sisi hatuchanganyi. Tuseme kama umelima ndio tunafanya top dressing ya mbolea, ndio unaweka drip line, so ile maji ndo inaingia vizuri, ndo ile mbolea ina dissolve vizuri kwa mchanga.
Umetaja mara mbili ama tatu kuhusiana na top dressing. Ni nini hicho ambacho unazingatia sana? Mbona umezingatia sana top dressing? Na je, kuna aina nzuri ya top dress ambayo tunahitaji?
Kulingana na famu yetu sisi tuko na space, kuna yenye tumerecommend mzuri kwetu. Top dress ni ile unaongezea mbolea wakati mmea unaendelea kukua, ndio ipate nguvu ya kuendelea kutoa mazao.
Kuna swala ambalo hiyo kudissolve, mara nyingi utapata kuna zingine utaambiwa kwamba top dress isipo dissolve iko na changamoto, na kuna wengine watasema kwamba uchoma mboga na kusababisha madhara na pia kuhakikisha kuna kuangamiza mizizi.
Kwa kulingana na mimi vile ambavyo natembelea wakulima wengine, kuna makosa moja ambayo wanafanya, na ndio sababu tunaendelea kuhimiza wakulima waende kama kwa trainings ama watembelee, kuna agronomist wengi wametrain ndio wajue vile ambavyo wanatakana kufanya application. So wakati unafanya application utakikana kuweka kwa stem, sababu roots haziko kwa stem. So around the canopy penye matawi imefika, hapo ndio mbali wa roots ziko. So hapo ndio na apply around the stem, but si karibu na stem, around the canopy ndio nafunika hiyo mchanga so that evaporation isichukue mbolea yetu. Pia ndio hiyo mchanga ikifunika hiyo ina dissolve kwenda chini, ndio mizizi inapata kama haiko that conk.
Okay.
Yes.
Wakati mwingine utapata wanasema, umetaja kuhusiana na evaporation. Je, ni time gani nzuri wakati wa kufanya top dress? Na je, ni msimu ama kuna miezi unasubiri?
Top dress unafanya vizuri wakati asubuhi sana, kabla jua haijawaka sana, ndio ile unyevu yenye iko chini kwa mchanga idissolve hiyo mbolea kwenda chini.
Okay. Nashukuru sana, ni maelezo mazuri sana kutoka kwako na nafurahi. Tutatwenda tena na wewe katika awamu ya tatu, lakini angalia hapa, utagundua kuna mahindi ambayo yanatoa mara mbili mbili. Utanitajia pia na kule naona umefanya drip kwa mahindi, inafanyikaje? Si rahisi sana kukuta hiyo. Tutaanza safari hiyo kuzungumzia na wewe ili tupate kuelewa mkulima ambaye anafanya kama kukuza takriban mimea yote anafanikiwa namna gani. Bila shaka mtazamaji, umetufuata na najua umefanya kazi nzuri na uchanganuzi ambao unaofaa kutoka kwake. Nipo katika kaunti ya Nyamira. Kuja kwangu hapa ni kuangalia pia hawa wakulima wanafanya nini katika mashamba yao ili wapate mazao yaliyo bora kabisa. Bila shaka ni tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi. Usikwende popote, salia na sisi.